Unaweza ukawa unapitia lakini ikawa umecheleweshwa. Kuna wengine wamechelewa na wengine wamecheleweshwa. Praise mkakae, asante. Haleluya, wapigeni makofi maana kazi yao ni njema. Haleluya, tunaye Mungu mahali hapa. Naamini leo tutamwona Mungu isivyo kawaida. Haleluya. Na pia unaweza kumgeukia jirani yako ukamwambia umependeza. Wow. Mbona usmile mmenuna? Cheka kidogo, kasema mwenyewe kapendeza na mkuu hapo pembeni. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu umependeza. Haleluya. Ni kwa neema ya kipekee tu kwenye madhabahu hii. Tunamshukuru Mungu sana, anafanya. Tumemwona Mungu akitenda. Tumemwona Mungu akidhihirisha matendo yake makuu kwenye madhabahu. Kuna watu leo wana kicheko. Haleluya. Ni kwa sababu ya madhabahu. Haleluya. Tumekuwa na wiki nzuri, tulienda mwezi mzima kwa ajili ya kukomboa watoto wetu, uzao wetu. Haleluya. Naamini kupitia somo hilo kuna watu Mungu amewatendea. Na ninaamini wewe ambaye una mtoto na ulishiriki baraka hizi, lazima mtoto wako atafika chuo, lazima mtoto wako atakalia kiti cha enzi. Haleluya. Kila mtoto lazima tumvike crown yake na ndoto zake lazima zitimie. Haleluya. Ndio maana nikasema watu wengi wamekuwa wakichelewa, si kwa sababu yao, wengine ni kwa sababu yao. Wengine ni maneno tu yanasababisha kutuchelewesha kwenye hatima zetu. Wengine ni maneno ya kutamkiwa yametuchelewesha kwenye hatima zetu. Haleluya. Lakini leo tutatoka huko katika jina la Yesu. Kila madhabahu inapotutamkia mema, inatamani tubarikiwe, inatamani tuinuliwe, inatamani tufike kwenye hatima zetu. Haleluya. Hatima za watu wengi zimecheleweshwa, watu wengi wamekwamishwa. Ikifika tu umeingia pale immigration, unataka sasa visa, unazuiliwa. Haleluya. Kila kitu kiko tayari, lakini sehemu ndogo tu inaweza ikakukwamishwa. Na leo tutatoka huko katika jina la Yesu. Haleluya. Na tumedhamiria madhabahu lazima itubariki na tutabarikiwa. Amen. Sasa kuna watu wengi wamepitia kucheleweshwa. Kucheleweshwa ni kule ambako unatamani kupokea hitaji lako, lakini kile kitu ulichokitarajia kinakawia. Haleluya. Nafurahi kumwona Nabii Alvin ndani ya nyumba. Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona, tulikumisi sana. Amen. Simlimisi. Amen. Kuna watu tukiwakosa tunajisikia vibaya, akiwemo mzee Mwakalinga, mzee wetu wa kanisa na mama. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo kuchelewa, tukimwangalia Ibrahimu alichelewa, miaka inaenda, miaka 75, hana mtoto, hana chochote. Kila kinachokawia huwa kinaleta kuugua. Ndio maana hata kila kilichocheleweshwa kwa mtu yoyote huwaga moyo wa yule mtu unaugua, au moyo wa yule mtu unakata tamaa. Sasa kwa nini kukata tamaa? Kwa sababu ulichokitarajia kimechelewa. Sasa sisi tunatamani tukiondoe. Haleluya! Na wewe uone haki zako katika jina la Yesu. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kabisa katika roho na kweli, lakini unashangaa kile ambacho unatamani ukipokee hukipokee. Lile tarajio lako kwamba lakini sioni. Haleluya. Na wengine inafika hatua wanakata tamaa mpaka wanahama madhabahu, wanahamia kanisa lingine, wakidhani labda madhabahu ndio inawachelewesha, lakini kuna mwingine ni kusudi la Mungu. Haleluya. Mwambie jirani, yawezekana kilichokawia kwako ni kusudi la Mungu. Kwa nini ni kusudi la Mungu? Kwa sababu kuna mtu Mungu amemleta hapa amtengeneze, amshepu, amfanye kuwa kitu bora zaidi, ili ukiingia kwenye hiyo ndoa uweze kuikaa kama mwanamke au kama mwanaume. Haleluya. Sasa wewe ukiolewa alafu hujakamilishwa, lazima ulie. Haleluya. Wivu ukiingia, maumivu yale yatasababisha ujisikie kama hii ndoa haifai, hii ndoa kwa nini mimi, mbona wengine, mbona hivi? Haleluya. Na wengine wanafikia hatua ya kwenda hadi kwa waganga, lakini si mpango wa Mungu. Mungu anapokuchelewesha lazima uangalie kwa nini. Haleluya. Nikimwangalia Daudi kwenye Samueli wa kwanza ile 16, alicheleweshwa kukaa machungani, kumbe ni mfalme. Haleluya. Haijalishi mafuta uliopakwa. Yawezekana wewe ni mtume mkubwa sana, yawezekana wewe ni nabii mkubwa sana, yawezekana wewe unaweza kufufua, yawezekana ni mhubiri mzuri, hata sisi tunajua unahubiri vizuri, lakini kwa nini Mungu amekukalisha? Ili uendelee kutafuna. Haleluya. Ukija kucheua, ucheue kilicho bora. Watu tupokee, watu tubarikiwe, watu tuinuliwe kwa sababu ya neema. Umejaa, umepokea mafundisho ya kutosha. Amen. Sasa tukiangalia kwa Daudi, amekaa, amepakwa mafuta, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu siku ile. Nguvu za Mungu zikatembea na yeye, pamoja na kupakwa mafuta ya kifalme, lakini bado yuko machungani, amechelewa. Haleluya! Lakini hakulalamika. Amen. Kumbe kuna nyakati Mungu anatuacha ili atupeleke step kwa step, hatua kwa hatua. Ni tangu mwaka 98 nilipookoka, nimekuja kusimama kwenye madhabahu mwaka 2009, ndio naanza kuhubiri. Unajua ni muda gani huu? Amen. Nasubiri, nimekaa. Yusufu anapitishwa kutupwa kwenye nini shimo, anavuliwa vazi, anapelekwa gerezani. Kupelekwa gerezani ni mpango wa Mungu ili ajifunze uvumilivu, ajifunze kukaa kwa kimya, ajifunze kuvumilia. Haleluya! Katika hatari zote, katika nyakati zote, pamoja na kwamba yuko gerezani, lakini bado Mungu alimtumia. Amen. Kwa hiyo unapokuwa gerezani, mwambie Bwana, nipe kuendelea kuvumilia ili niweze kukuona. Amen. Haleluya. Ni ngumu, lakini ndio Bwana huyo. Amen. Ukisoma ile Mwanzo kuanzia 37 ukaenda mpaka 41, utaona taarifa za Yusufu, jinsi ambavyo alipita katika nyakati ngumu, lakini kupita kwake ni kwa ajili ya hatima, kupita kwake ni kwa ajili ya kusudi la Mungu, kupita kwake ni kwa sababu ya kuliokoa taifa lake. Haleluya. Yawezekana Mungu amekuleta hapa ni kwa kusudi lake. Amen. Ukitulia, Mungu ataonekana. Haijalishi siku zinaenda. Haleluya. Unaweza ukalilia, oh, Mbona sina gari? Haleluya! Nyinyi mlioko hapa mnajua ni muda gani umepita sina gari. Umewahi kuona nalalamika? Siwezi kujua kusudi la Mungu, ila natambua kwamba yapo majira ambayo nitaendesha gari ninalotaka. Si yapo? Haleluya! Ni kusubiri kwa kimya, kuendelea kuvumilia, sio kuzungumza. Haleluya! Unamwambia Bwana, wakati wangu ukifika nitaliendesha gari, haijalishi la aina gani, lakini nitaendesha. Ni kuvumilia. Haleluya! Yawezekana ningepewa gari ningeshakufa. Haleluya! Si nilipewa gari, lilikaa muda gani? Si likaungua, na sisi tukiwemo bahati tukatoka, gari likawaka, likaisha tikiti. Haleluya! Lakini kusudi la Mungu ni nini? Ni kuniepusha na roho ya ajali. Tuliokuwepo Alhamisi tulimsikia baba akizungumza wakati anaenda kule ili watumbukie kwenye shimo. Mwenzie akamwambia leo sio siku ya pesa, lakini walienda shimoni. Mwenzie akasema ngoja mimi nitangulie. Baba akamwambia uniambie huko chini wako wangapi ili na mimi nishuke. Kilichomsababisha aseme hivyo ni nini? Kwamba wakati wake bado. Haleluya. Akasubiri, pamoja na kwamba muda unaenda, akapitiwa usingizi. Amepitiwa usingizi, anasikia anaamshwa, wenzio chini wamefukiwa. Haleluya. Hivi nikuulize swali, alikuwa katika hali gani? Sasa leo tungekuwa naye, tungekuwa tuko naye. Kila jambo lina kusudi. Unaweza ukachelewa ndege, kumbe kusudi la Mungu, yamkini ungekuwepo kwenye ndege ingepata ajali. Kila jambo mwambie Mungu asante, usinung'unike. Haleluya. Ibrahimu alikaa kimya, hakunung'unika. Lakini katika kuchelewa watu wanaweza kupata mambo mengine. Haleluya. Shetani hapo katikati huwa anacheza na hayo majira yako. Haleluya. Katika kusubiri tunaona Mwanzo 16 na ule mstari wa 3. Nini kilitokea baada ya kuona kimya?
Amen. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri
Akamtoa Hajiri Misri, Mjakazi wake.
Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe.
Haleluya.
Amen.
Kusubiri. Watu wengi wamefika hatua ya kujichukulia maamuzi mengine, kwamba nimekaa miaka 40 sina nyumba, inamaanisha nini? Miaka 40 sijaoa wala kuolewa, hii inamaanisha nini? Bora niokote yoyote atakayekuja mbele yangu. Hapo ndio watu wengi wanaharibu, hawaangalii kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Miaka 40. Sasa huyu ana miaka 75. Hajiri anamwambia Sara, anamwambia Hajiri, nenda kwa mume wangu ili tujipatie mtoto kwako, alafu huyo mtoto atazaliwa kwenye mapaja yangu awe ni mwanangu. Hivi inawezekana?
Haiwezekani.
Yaani mtoto wako awe wa kwangu ni ngumu. Haleluya. Hiyo wanaweza wazungu tu.
Amen.
Yaani kwa wabongo ni ngumu kuadapt mtoto wa mtu mlee kama wako. Ni wachache wenye Mungu.
Yes. Amen.
Hawapo, sio kwamba hawapo, wenye Mungu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Anasema ingia kwa mume wangu, muda umeenda, sina mtoto, natamani mtoto, sijui mtoto wangu angekuwa wa rangi gani, sijui kangelikuwa kananisumbua kiasi gani, sijui ningemvalisha.
Anavyowaza. Hata mwanaume aliyechelewa huwa anafikiria hayo.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuliangalie hili. Aliwahi akahisi kama Mungu amechelewa, kumbe ni kusudi la Mungu.
Hallelujah.
Akamgaia mumewe mtu mwingine, akazaa mtoto. Baada ya Hajiri kupata mtoto, Hajiri akabadilika, akaanza kujisikia na yeye ni mama mwenye nyumba. Kaoshe vyombo, na hata wewe unaweza kwenda kuosha.
Say.
Yes, si ndio hivyo? Haleluya!
Amen.
Wewe unafikiri Sara angekasirika hivyo mpaka aingie kwa mumewe amwambie mfukuze huyu mjakazi, sitaki awe karibu na mwanangu? Hasira ziliingia kwa Sara kwa sababu aliona Hajiri anajifananisha naye. Ndivyo ambavyo mwanamke yoyote ambaye amewahi kutembea na mume wako au mke wako, akiwa na wewe anakulinganisha. Hata ukimwambia chochote hawezi kutii. Na ndio watu wengi kanisani mnaotembea na wababa wa kiroho au wamama wa kiroho, ndivyo ambavyo mnashindwa kutii maagizo au sheria ya Mungu. Mnachelewa kwa sababu mmeshajua jinsi alivyo baba, jinsi alivyo mama, na Mungu awasamehe. Haleluya!
Amen.
Ni wakati wa mabadiliko.
Amina kubwa.
Mwambie jirani tubadilike ili tumuone Mungu.
Tubadilike ili tumuone Mungu.
Vitu vingi tunajichelewesha. Kwa nini tunajichelewesha? Kwa sababu hatukubali kutii maagizo ya Mungu. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Yeah.
Hata kama una mtoto, amani utakayopata ni amani zaidi ya mtoto.
Yeah. Hallelujah.
Amani na furaha utakayokuwa nayo ni zaidi ya huyo mtoto, kwa sababu ndani yako yuko rafiki mwaminifu, yuko mtu ambaye ni wa muhimu kwenye maisha yako zaidi ya hawa tunaowaona karibu na sisi.
Amen. Amen.
Ukimkubali Mungu kwenye maisha yako, lazima maisha yako yabadilike. Na ndio maana tumepewa msaidizi.
Amen.
Huyu msaidizi ni wa muhimu kwako, ili usione kama unachelewa popote. Ni muhimu umpate ili utembee naye, asiingize roho zingine.
Amina. Amen.
Wewe si wa yoyote, wewe si wa kila kitu, na wewe si wa kula chochote.
Amina.
Wewe ni wa kula kile unachojisikia kula.
Amen.
Amenielewa dada yangu?
Ah.
Mimi nakula ninachotaka ndugu yangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kunizuilia.
Amen.
Oh, sijui utapata nini, sijui sukari. Ninaye rafiki atasimama kwenye chakula, atasimama kwenye hatua zangu, atasimama popote ninapokwenda, kwa sababu ninaye na ninamwamini.
Amen. Amina.
Haijalishi ninachokula, atasimama katikati. Haleluya! Lazima tuamini yuko Mungu kwenye maisha yetu.
Amina kubwa.
Ukiona unachelewa, subiri, usiwe na haraka. Baada ya muda, Biblia inasema Hajiri alivyoondoka mambo yakabadilika. Haleluya!
Amen.
Maisha yao yakabadilika. Haleluya!
Amen.
Alisubiri, akavumilia. Hajiri pamoja na kwamba ameondolewa, lakini bado yule mtoto alitambuliwa na Bwana ya kwamba na yeye atakuwa taifa. Haleluya! Na Sara akabaki na mwanaye pale, wakaendelea kumfurahia Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Ilipita miaka 99 mpaka Sara anabeba mimba na kuzaa mtoto. Niambie, ulipita muda gani? Alichukua na maumivu kiasi gani? Alimzira Mungu muda gani? Alimkasirikia Mungu kwa matamko gani? Unajua mpaka Sara kumpa Hajiri, ni kweli?
Kabisa kabisa.
Ndivyo tunavyozira kwenye maisha yetu. Mimi bora tu sioni Mungu pale, ngoja niende sasa kwa mganga wa kienyeji, labda huko naweza kufanikiwa.
Ah.
Na kuambia unapotea.
Kabisa.
Mwambie jirani unapotea katika jina la Yesu.
Unapotea katika jina la Yesu.
Kuchelewa kunasababisha watu wengi Kuto kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Kutoka 32.
Amen.
Kuchelewa.
Amen. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia,
Walipoona Musa amekawia, amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi
amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi hatujui yaliyompata.
hatujui yaliyompata. Watu wengi mkichelewa kupata kazi mnaanza malalamiko. Watu wengi mkicheleweshwa chochote, hata mtoto akichelewa kula huwaga analia sana. Haleluya!
Amen.
Ndivyo maisha yetu yalivyo, na leo Bwana anazungumza na sisi. Tunaona hapa hawa wana wa Israeli wameokolewa kutoka utumwani, wamepitishwa hatua zote, lakini kusubiri kidogo tu wakashindwa, kwamba Musa amekawia, kwa nini tusichonge ndama? Ndivyo watu wengi wakikawia katika maisha yao, kutokupata mume kwa wakati, kutokupata mke kwa wakati, kutokupata kazi kwa wakati, kutokufanikiwa kwa pesa kwa wakati, huwa wanachonga ndama kwenye maisha yao.
I say,
Wanaona kama Mungu amewaacha. Mungu hajakuacha, anakufundisha ili utakapopata kazi uwe mvumilivu, utakapopata mume ujue namna ya kumtunza, utakapopata mke ujue namna ya kumtunza.
Amen. Hallelujah. Amina. Yeah. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kuchelewa, watu wananung'unika sana.
Yes.
Haya maisha nikuambie, lazima ukubali kumwambia Mungu, nisaidie kujua njia zako, kujua hatua zako, nifundishe ili nitembee na wewe katika kimya changu, nikuone wewe katika kusubiri kwangu kwa saburi, nikuimbie wewe katika uvumilivu wangu huu wa kukosa kazi.
Amina. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Oh.
Naomba Bwana nipe neema, nitambue majira yako.
Raka. Amen.
Hata Mhubiri 3 akasema kwa kila jambo kuna majira yake chini ya jua, ni kusubiri tu.
Amen.
Haleluya! Mungu akutunze.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiwe na haraka, subiri, majira yako yatakuja. Vumilia, mwambie jirani, vumilia.
Vumilia jirani.
Katika kila jambo kuna majira.
Amen.
Hata Ayubu pamoja na majipu, pamoja na maumivu, Mungu alitaka rafiki zake wafike wamdhihaki, alafu amuone yeye atafanya nini. Ile reaction yako ndio inapomgusa Mungu. Haleluya!
Amen.
Lakini Ayubu hakuthubutu kufunua kinywa chake kumkufuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Zaidi ya yote alisema, nipate mema tu, hata mabaya nisiyapate. Ndivyo tunavyotakiwa tutembee wana wa Mungu katika kutafuta uzuri wa Mungu.
Amina. Amen.
Utampata Mungu iwapo tu utakaa kwa kimya na kusubiri. Na sehemu sahihi ya kusubiri ni pale unapopata amani ya moyo.
Amen.
Hauna kitu lakini una amani.
Asante.
Hauna mme wala mke lakini una amani.
Thank you, Jesus.
Hauna kazi lakini una amani.
Amen.
Unahangaika namna gani, nitoke vipi, lakini ndani kuna subiri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwambie Bwana, nipe kusubiri.
Bwana nipe kusubiri.
Haleluya! Ni wakati wa kusubiri.
Amen. Amen.
Neema ipo na Mungu yupo katikati yetu na atatenda. Haleluya!
Amen.
Tukae kwa kimya tukisubiri.
Amen.
Habakuki 2 mstari wa 3 anasema maono haya Ni ya kitambo tu, ijapo kawia ya ngojee. Haleluya! Ni wakati wa kungojea ndoto yako itafika tu.
Amen. Yes.
Haleluya! Usiwe na haraka, chochote kizuri ukikitaka uwe na uvumilivu.
Amen.
Walivumilia ni wale waliosoma. Haleluya! Leo wana ma PhD na wanatembea. Haleluya! Na wanamuona Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Tumshangilie Bwana kwa maneno hayo. Ongeza tu makofi kwa mfalme Yesu.
Amen. Amen.
Mshangilie tena Bwana. Najua uko hapa una ndoto,
Yes.
ijapo kawia ingojee. Yuko Nabii Alvin hapa ana ndoto, yuko hapa kuna jambo analisubiri.
Amen. Amen.
Hata wewe uko hapa kuna jambo lako. Amen.
Amen.
Na yuko nabii mtumishi wa Mungu anakuja sasa. Amen.
Hallelujah.
Chochote kilichokawia kwako, haleluya, nabii ana jibu lako.
Yes. Amen.
Hujanielewa? Chochote kilichokawia kwako, nabii ana jibu kwenye maisha yako.
Yes. I receive.
Kwa hiyo chochote atakachokwambia fanya.
Mina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Wale watu waliishiwa divai, lakini mama yake Yesu akawaambia divai imeisha kweli, lakini subirini. Chochote Yesu atakachowaambia fanyeni. Na mimi nawaambia chochote baba yetu Joakimu nabii wa Bwana atakachosema tufanye.
Mina. Ah. Yeah. Amen.
Haleluya. Anakuja. Haleluya. Kwa hiyo lolote neno analolitoa kwetu ni Bwana ametamka kwa ajili yetu, lazima tupokee.
Yeah. Mina nene.
Amen.
Mina kubwa.
Kwa hiyo tusubiri kwa kimya, mwambie Bwana, fungua akili yangu.
Amen. Bwana fungua akili yangu.
Fanya tu hivi, mwambie fungua akili yangu.
Bwana fungua akili yangu.
Bwana, fungua masikio yangu, moyo wangu uwe tayari kupokea neno kutoka kwa nabii.
Bwana fungua masikio yangu. Moyo wangu uwe tayari kupokea neno kutoka chochote atakachoniambia nifanye.
Chochote atakachoniambia nifanye. Haleluya.
Amen.
Na Yesu akawaambia, kajazeni maji kwenye mabalasi, sehemu ya vyombo vinapokaa chooni, mabalasi yale yanakaa chooni.
Yes.
Akasema kayajazeni maji, alafu akasema leteni kwa mkuu wa meza.
Hallelujah.
Haleluya! Kwa hiyo chochote Bwana atakachosema tufanye, ni kutii tu, tutakula mema ya nchi.
Amen. Amen. Mina kuu ya nchi.
Kwa hiyo yuko mtu mkuu wa Mungu, simama kwa miguu yako, amini chochote atakachosema kitakuwa kwetu katika jina la Yesu.
Amen.